Kila kitu kipendezacho, kila kitu kionekanacho chema machoni pako na pa watumishi wako watakichukua, nacho kitakuwa cha kwangu. Nimejifunza kwamba shetani kazi yake anapambana kuchukua vile vitu oji, anatuachia feki. Beni-Hadadi alisema kila kitu chema na kipendezacho machoni pako. Kumbuka nyuma alisema wake wema, watoto wema na mume mwema anaweza kachukuliwa. Haleluya. Ni kwamba yeye anachodili nacho, anadili na vile vitu potential. Haleluya. Anadili na vile vitu ambavyo ni muhimu. Anaona kile ambacho ulichonacho kinaweza kikasaidia watu wawili ama watatu kwenye familia, hicho ndicho anadili nacho kukichukua. Beni-Hadadi aliposikia akasema, hapa ni pagumu. Hapa tulikofikia sio pa mchezo. Hali hii tulio nao kwa sasa sio ya kawaida. Akaita wazee wa mji, akaambia, Beni-Hadadi alitaka fedha, alitaka dhahabu, alitaka wake wema, alitaka na watoto wema, nikamkubalia. Sasa safari hii naona kama si salama, wakati huu naona kama hapana, hitawezekana. Amesema na kesho sasa atatuma watumwa watachunguza katika nyumba yangu na katika nyumba ya watumwa wangu, na kila kitu chema, kila kionekanacho chema machoni pangu na machoni pa watumwa wangu atakichukua yeye, atakiteka yeye. Hamuoni kama jambo hili linaleta hatari, linaleta aibu? Wazee wakasikia, wakasema haitawezekana. Nisikie mtu mmoja akisema haitawezekana. Nisikie mtu mmoja akisema adui, haitawezekana leo. Sema tena, adui, haitawezekana leo. Wakaambia watumwa wake, mwambie yote tulikubali, lakini kwa hili hatutokubali. Mateso mengi yametupata, lakini kwa kipindi hiki hatutokubali mateso. Kwa kipindi hiki hatutakubali aibu. Kwa kipindi hiki hatutokubali kudharauliwa. Maneno ya vitisho yameinuka. Umeonewa, unaona kama unaenda kudhalilika. Nafsi yako imeinama. Amka leo nafsini mwako usema, leo sitokubali aibu ya aina yoyote kuyagusa maisha yangu. Wakampelekea ujumbe Beni-Hadadi, wakasema mfalme wa Israeli amekataa, amesema haiwezekani. Tishio la adui sasa linakuja. Kama mavumbi ya Samaria yatatosha juu ya watu nilionao, na itajulikana. Akaanza kumuonyesha kwamba Samaria ni ndogo kwa watu kwanza yeye alionao. Chochote wanachokitaka juu ya Samaria kitafanyika. Kuna mtu fulani anajua kwamba chochote kibaya anachotaka kukifanya kwenye maisha yako lazima afanye. Wakati unakuja atatafuta mwanya hatapata. Wakati unakuja atatafuta njia hataona. Akikaa katika uchawi, katika mazingaombwe wake, anaona kwamba ataendelea kukutesa. Leo Bwana anasema hapata kuwepo na nafasi. Bwana anasema hapata kuwepo na njia. Bwana anasema hapata kuwepo na kufanikiwa kwa adui. Wewe kazi ya adui anataka akulize kila siku, anataka kutabishe kila siku. Sikia, wewe ukivuka jambo hili, ukitaka kupiga hatua, kuna jambo jingine linakuja linakukatisha tamaa. Kama si uchumi, linatokea tatizo la mtoto. Kama si tatizo la mtoto, linatokea tatizo la mahusiano la kifamilia.
Kama si tatizo la mume wako ama la mke wako, inatokea tatizo la ndugu. Kunakuta shetani amekuwa na mipango mingi sana, ametengeneza mikakati ili wewe uweze kutishika. Ben-Hadad akasema okay, sasa huyu hakuna kitu kitakachosalia juu ya Samaria. Kuna watu waliona kwamba umekufa, utakufa, unaenda kuaibika, na tabiri na tangaza, watakuona Bwana akikuinua. Kuna watu wakikaa, unajua wapo watu ni wazuri wa kufanya tathmini, wako watu ni wazuri wa kuhesabu toka walivyokufahamu mpaka ulipo, na wamekuwa na majibu kwamba muda wako unaokuja ni mbaya sana, utashushwa chini, nafsi yako itainama. Mimi leo ninatangaza nikisema hautainama, utazidi kuinuka, hautashushwa. Kuna wakati wakikukosa huko wanasema tunamtegea kwa watoto. Watashangaa, wataona watoto wako wamekuwa watoto wenye nidhamu, wataona watoto wako ni watoto wenye kufanikiwa shuleni, wataona watoto wako ni watoto wanaompenda Mungu, wataona watoto wako ni watoto wasiwezi jichanganya na nasa za dunia, kwa sababu Bwana atakuwa ameliachilia neno la kinabii juu ya maisha yako. Ben-Hadad akasikia maneno ya mfalme wa Ahabu, lakini akatuma vijana 200 kwenda kumvamia Ben-Hadadi. Unajua, ukiwa na imani unaweza kuwa kama mbegu ya mchicha ukaja kuwa mbuyu. Kuna mtu ananielewa hapa? Ukiwa na imani, hata kama machoni pa wanadamu, pa mashetani unaonekana kama mbegu ya mchicha, machoni pa Mungu unaonekana kama mbuyu. Unanielewa vizuri? Akatuma wale Ben-Hadadi, baada ya kuwaona wale vijana wanamlinda Ben-Hadadi na wale wafalme 31 nao 32, kuna vijana wa Kiisraeli wanatokea. Ben-Hadadi akasema hivi, wamekuja kwa vita, kamata. Wamekuja kwa amani, kamata. Na maana moyo wa Ben-Hadadi una ubaya na Israeli kiasi kwamba hata Israeli wakija kuomba msamaha hakuna kuwasamehe, lazima awahangaishe. Sikia, kuna mtu hata ukimwomba msamaha, hata ukimwambia, hata kikosea, ukimwambia ndugu yangu nisamehe, hataacha kukutesa, hataacha kushindana na wewe. Akiamka tu anafikiria kufanya mambo ya kijinga kwenye maisha yako. Basi wote tunajua tulikuwepo Jumapili, Ben-Hadad akakimbia, watu wake wakafa wengi sana, ukawa ushuhuda huo. Lakini baada ya kufika huko, kuna watu walioinuka wakamsapoti Ben-Hadad, wakasema hao wametupiga sababu tulikuwa kwenye sherehe katika milima, lakini tukienda katika tambarare tutawapiga. Mungu wao ni wa milimani, sio Mungu wa mitambarare. Wakasahau kwamba Mungu wa Israeli ni yeye ndiye aliyeumba ulimwengu, yeye ndiye aliyekuwepo mwanzo, yeye ndiye aliyoko sasa na atakuwepo kesho, kesho kutwa na hata milele. Nabii akaja analeta ujumbe, neno la kinabii sasa linaingia kwa mfalme wa Israeli. Anaingia anamwambia, nenda kajipange vizuri vitani. Yule mfalme Ben-Hadadi wa Shamu uliyemkimbiza amejipanga vizuri kuja kupigana na wewe mwakani, jiandae vita. Sikia, mimi leo Bwana ananisemesha nikwambie hivi, jiandae ushindi kwa vita ulivyo navyo. Nasema tena, jiandae ushindi kwa vita ulivyo navyo. Usiogope vita ulivyo navyo, jiandae kwa ushindi. Mfalme akalipokea neno la nabii, akasema huyu mfalme Ben-Hadadi ni mjinga kweli, tunamfahamu. Hata kama tumepiga, tumeua na tumechinja, anaweza karudi. Wakaanza kujiandaa, wakaanza kujiandaa, wakaanza kujiandaa, wakaanza kujiandaa vita. Ben-Hadadi na amekusanya watu wengi, ameajiri mpaka watu wakuja kumsaidia vita. Wakajipanga, lakini wakasema hivi, Israeli Mungu wao ni wa milimani, sio Mungu wa tambarare. Tutaenda mpaka Afeki, katika tambarare la huko Afeki tutapigana nao katika hilo tambarare na tutawashinda na tutawaua. Kuna jinsi adui ameplan ili wewe uweze kuangamia, ili wewe uweze kuteketea. Bwana anasema hata kama amepanga hivyo, hautaaibika kamwe, hautaanguka mbele yake kamwe. Sikia neno moja ambalo litakuvusha. Hautaanguka mbele ya adui, bali adui ataanguka mbele yako. Hautainama mbele ya magonjwa, magonjwa yainame mbele yako. Umaskini usikufanyishe vitu ambavyo hukutakiwa kufanya, bali ufanye vitu ambavyo Mungu ameviruhusu kufanyika katika maisha yako. Hali ya maisha isikufanye ujishushe mbele ya Wamoabu, bali ufanye kusudi la Mungu. Wakati wa Bwana kukubariki unakuja, atakubariki. Wakati wa Bwana kukuinua unakuja, atakuinua. Wewe potezea maneno yao, mtazame Mungu. Mungu wetu ni Mungu anayeinua. Kuna safari ulio nayo ni ndefu. Ukiona safari hii unahitaji msaada. Ukiona safari hii unahitaji watu kutia moyo, unahitaji watu wa kusapoti. Lakini ukiona mbele, nyuma, kulia na kushoto, hakuna mtu wa kukusaidia. Kila mtu amejitenga na wewe. Nasema leo simama upya, Mungu yuko pamoja nawe. Nasema amka tena, Bwana atakushika kwa mkono wa haki wa kuume. Haleluya, wala hautaanguka mbele zao. Ikabidi sasa watu waanze kuchunguza sasa. Mwakani umefika sasa, vita vinakaribia, lakini hawa jamaa waishapokea neno la kinabii. Wamesema mjiandae, mwakani Ben-Hadadi anakuja. Lakini Ben-Hadadi hajui kwamba Israeli wana taarifa. Wala wanaokuja kupigana nao, Mungu aliona vita vyao na akatuma nabii akaja kuongea nao. Nielewe vizuri. Mungu anapoliona tatizo lako analifunua kwa nabii. Tatizo linapofunuliwa kwa nabii unalifahamu, ni kwamba Mungu anasema omba litapita. Sio pale nabii anasema naona mauti ukaamini mauti. Biblia inasema kilichofunuliwa kimetundikwa. Limefunuliwa ili tupambane nalo. Ndio maana Yesu katoa mfano mmoja, mkulima akilima akiwa halioni jiwe linaweza likaharibu jembe. Jiwe likiwa limeonekana haliwezi kuharibu nini? Ni kwamba vita mlivyo navyo vinapokuwa vimeonekana na Mungu, na Mungu baada ya kufunulia, hivyo vita lazima uvishinde. Sio baada ya Bwana kukuonesha vita ulivyo navyo ukaanza kuogopa. Kama Bwana amekuonesha vita ulivyo navyo, ni ili uombe na vita vipite. Hivi leo nimekuja kutangaza na mtu mmoja juu ya vita alivyo navyo. Tutaomba leo na hivyo vita vitapita. Tutaomba leo na vita vitatuacha salama. Tutaomba leo na Bwana atatuvusha hivyo vita. Walizani hatuwaoni, katika roho Bwana amewafunua, na hivi vita vyao leo tutavishinda kwa jina la Yesu. Tutavishinda kwa jina la Yesu. Israeli wanajiandaa kwenda kwenye vita, lakini watu walikuwa wanajaribu kuchunguza Israeli. Usome tuambie, walikuwa kama makundi mawili ya mbuzi. Washami ambao ni watu wa Ben-Hadad walikuwa wameijaza nchi nzima. Muonekana kama tukundi tuwili tu, lakini wengine wakitazamika wamejaza tambarare nzima. Sasa mnaambia nendeni mkapigane nao. Sikia, neno la kinabii linaweza likashinda vita vilivyoshindikana. Neno la kinabii linapangua kila mpango Wa adui na kumweka adui mbele yako na kumshusha adui chini yako. Amen. Sasa nendeni mkafanye nini? Mkapigane. Kuna maelfu ya majeshi wa kipepo wanapigana na wewe, wanakuweka katika hatari. Wewe ni mmoja. Kuna nguvu za ajabu zinashuka leo juu yako. Hayo maelfu ya majeshi wa kipepo wanaopigana na wewe watasambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Wataangamia kwa jina la Yesu Kristo. Israeli ni wachache, lakini juu yao kuna sauti ya Bwana. Nabii alirudi akawaambia, nenda ukapigane na watu hao, nitawatia katika mikono yako. Hata kama ni wengi, hawatakushinda. Ni neno la Bwana, sio nabii anayeongea, ni neno la Bwana linamjia nabii, mwambie mfalme wa Israeli, hata kama Washami ni wengi, hata kama wamejaza nchi, ukamwambie hivi, Bwana amewaweka katika mkono wako, wala hawatakushinda, bali utawafanya kama utakavyo. Vita vyako ni vingi sana. Leo Bwana anasema havitakushinda, utavishinda. Aibu zimetengenezwa, hautashindwa, utashinda wewe. Naongea na mtu mmoja mwenye vita mahali hapa, nasema inuka sasa, hautashindwa na hivyo vita, bali Bwana atakushindia, bali Bwana atakupigania. Naongea na mtu ambaye ana maadui zaidi ya wawili, zaidi ya watatu, zaidi ya wanne, zaidi ya watano, zaidi ya 10, zaidi ya 100, zaidi ya 1000. Nasema hivi, hawatakushinda, bali wewe utawashinda. Ni neno la Bwana, ni neno la Bwana, ni neno. Bwana anasema hawatakushinda, bali utawashinda. Sikia sasa, alisema Bwana amewatia katika mikono yako. Kama amewaweka katika mikono yako, utajua na kuwatenda. Mkono wako ukiinuka juu yao hawana amani. Mkono wako ukiinuka juu yao hawana uzima. Mkono wako ukiinuka juu yao watatawanyika. Ni siku nyingi walikugusa kwa mikono yao, wakati wa wewe kuwagusa unakuja. Ni siku nyingi waliongea juu yako, wakati wako kuongea umefika. Sikia, na yote aliyekuwa anafanya vita, mwambie wakati wako umekwisha, ni wakati wangu. Mwambie wakati wako umekwisha, ni wakati. Lakini ukimwambia hivyo atajiona, mbona mimi na uwezo, mbona mimi na mamlaka, mbona mimi nazo nguvu nyingi sana, inakuwa kuaje? Mtu kama Gibson, wewe Gibson vipi? Hakuna kitu, unatishiwa. Sababu mtu ni tajiri, anataka akutishe, anataka ashushe kiwango chako cha imani. Sema mzee, ni wakati wangu, nilivyo mimi ni wakati wangu, wakati wa utendaji wa Bwana umefika. Sikia, kuna kitu kimoja umeshindwa kukielewa. Mungu aliporuhusu kuja duniani, anajua siku yako ipo. Kwa mtu akitaka kukuharibu ama kukushusha, mwambie Mungu aliyekubariki ni Mungu anayebariki wengine, na huyo Mungu atanibariki na mimi. Kama huyo Mungu alikubariki, na mimi anaweza nibariki. Kama huyo Mungu alikupa ndoa, anaweza nipa ndoa. Kama huyo Mungu alikupa kazi, anaweza kunipa kazi. Kwa tembea taratibu. Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye hana ubaguzi, ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa upendo. Anajua siku yako na anajua siku yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, njoo taratibu. Na kama baraka ulizonazo hazijatoka kwa Mungu, saa inayokuja utapata aibu. Utapata nini? Wamecheka uzao wako. Mwambie Mungu si aliumba, ataweza umba tena juu ya uzao wangu upya. Mungu duniani hakuna spare ya mwanadamu, lakini Mungu ana spare ya mwanadamu. Ana spare. Tatizo ni kwamba tunapita kwenye, tunakubali shetani tupitie kwenye challenge. Na hizo challenge zake ni za kututisha tu, kutuvunja moyo. Leo Bwana anasema hautaanguka mbele yao, wataanguka mbele yako. Mtu mmoja ainuke pale aliposemea kwa sauti kubwa, sema wataanguka mbele yangu.
Adui, acha kafuatilia adui, akamwangusha mbele ya mtoto wako aliyoko mahali hapa, aliyekuwa ameonewa, aliyekuwa amedharauliwa, aliyekuwa amekatishwa tamaa. Hey, Saraba. Amen. Utakaa, utakaa. Nisomee Zaburi 37 mstari wa 9. Nisomee Zaburi 37 mstari wa 9. Anasemaje? Zaburi 37 mstari wa 9.
Zaburi 37 mstari wa 9 inasema, maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi.
Unaweza kupiga makofi yako. Piga makofi kwa nguvu. Watenda mabaya wataharibiwa, wamngojeao Bwana watairithi nchi. Nasema yule adui anayetenda mabaya juu yako Bwana atamharibu. Kuna mtu hajanielewa. Nasema yule adui Bwana atamharibu. Adui hajawahi kutenda mema hata siku moja. Adui kazi yake ni kutenda mabaya. Leo nimesimama kusema yule mtenda mabaya aliyekuinukia, kwa nguvu za ushuhuda ya damu ya mwana kondoo, Bwana anashuka leo kumharibu. Beni-Hadadi akaja, vita vinaanza. Israeli ni wadogo, Israeli ni wachache, ni kama kundi wawili tu wa mbuzi, wakaanza kupigana. Bwana akaingia katika vita vya Waisraeli, wakapiga Washami, wakapiga Washami, wakakimbia mpaka mfalme wa Shami akakimbia, akaenda jificha katika ukuta, katika nyumba fulani huko Afeki, akakimbia, wakapiga mpaka watu wa Israeli wakamfuatilia. Biblia inasema Israeli, mfalme akatuma watuma wake kwenda no. Ule mfalme Beni-Hadadi akatuma wajumbe wake kwenda sasa kumwona nani? Mfalme Ahabu. Akamwambia, tunaomba utusamehe. Mfalme anaomba umrehemu. Mfalme anashuka mbele yako. Yule yule Ahabu ambaye alikuwa anaonekana kama mbwa mufu mbele ya Beni-Hadadi. Beni-Hadadi anatuma wajumbe kuja kuomba msamaha mbele ya Ahabu. Kuna kipindi kinakuja, walioona hauna thamani watakuwa kwanza kuitambua thamani yako. Waliona kwamba haustahili watakuona unastahili. Mfalme Beni-Hadadi ambaye alitaka fedha, dhahabu, wake wema na watoto wema, inawezekanaje aje kuomba msamaha mbele ya Ahabu, mbele ya Israeli? Inawezekana kwa sababu lipo neno la kinabii. Leo lipo neno la kinabii. Inawezekana yule adui ataanguka mbele zako. Inawezekana yule mtesi wako ataanguka mbele zako, sababu lipo neno la kinabii. Na neno la kinabii la leo ni kusema adui ataanguka mbele yako. Hautaanguka mbele ya adui, hautainama mbele ya magonjwa, hautainama mbele ya umaskini, hautainama mbele ya maneno yao, bali Bwana atakuinua mbele zao na watashuhudia kwamba yuko Mungu anayetenda. Leo uko hapa, mambo yamekataa, amini neno la kinabii. Ahabu aliposikia aliamini neno la kinabii, hakuona kwamba Washami ni wengi sana, aliamini neno la nabii, akaanza kujiandaa, akajitengeneza kwa ajili ya vita. Pamoja na uchache wake, aliamini lile neno, nenda, Bwana amewaweka katika mikono yako. Bwana amekukabidhi watu hawa, akaamini. Na mtafuta mtu mmoja hapa ambaye anaamini ushindi ambao Bwana anawaachilia mahali hapa leo. Magonjwa yako ukiamini yanapona, watoto wako wanakombolewa, ndoa yako inapona, ndugu zako wanapona. Ni neno la Bwana, ukiamini inakuwa hivyo. Sikia, katika Waamuzi 5:19 Mungu alituma malaika kwa mwendo wao, alituma nyota, wakamwendea Sisera, wakamfadhaisha Sisera, wakampiga Sisera, vita vya Israeli vikakwisha. Leo Bwana kuna majeshi anawatuma kupigana kwa ajili yako.
Leo Bwana anaenda kuimaliza vita vyako. Leo Bwana, hivi vita vya tupepo tupepo, sikia, ukisikia tu nyumbani hali imebadilika, kuna kamvamizi fulani, sema aha, mumerudi tena, lindeni nilale vizuri, nikiamka asubuhi nitaonana na nyinyi, patakuwepo shwari. Sikia, kuna wakati hauhitaji kupigana. Bwana amekuambia utashinda. Tumia neno, tumia mamlaka, tumia uwezo, utanyamazisha hivyo vita vyote. Watu wanasumbua sumbua nje, waambie nyinyi wakati wenu ni wa kupigana, piganeni nyinyi, mtakapomaliza na mimi nitapigana. Sikia, kwanza leo nakutengenezea ujasiri. Ukisikia mtu amefungua mdomo anaongea ongea, mwambie ni wakati wako, ongea. Wewe ongea, ukimaliza na mimi nitaanza. Kuna mtu ananielewa? Yaani kuna vitu vingine tusiviruhusu tuvipe nafasi. Sisi tumekaa ndani ya mamlaka ya damu ya Yesu. Tumepewa neema mahali ambapo hatukustahili. Ni kwamba mahali ambapo hakustahili kushinda wewe utashinda. Mahali ambapo hakustahili kuvuka utavuka. Neema ipo. Na nilimwambia Hosana hatutamruhusu hata mtu mmoja kubaki nyuma. Kila mwana Hosana tutahakikisha tumevuka naye. Tunayo macho ya kiroho, tukikuona unataka kubaki nyuma, tutarudi nyuma, tutakushika mkono, tuhakikishe na wewe upo kwenye safari ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Ben-Hadadi akaanguka mbele ya Ahabu. Sikia kitu alichosema. Akamwambia hivi, na viwanja vyote ambavyo baba yangu alimnyang'anya baba yako nitakupa. Hey, kumbe vita vyao vilianza toka baba zao. Na nitakusii uje ujitengenezee njia katika Damaski kama vile baba yangu alivyotengeneza njia katika Samaria. Na kila kitu baba yangu alichowapora baba yako nitarejesha. Kumbe ni kwamba wakati ushindi wa Bwana utaanza kufanyika, hata vitu baba yako angevishika, alikufa kabla hajavishika, Bwana atavirejesha kwako, utavimiliki. Kuna mahali unajua vita vyako vilianza toka baba yako, vilianza toka mama, toka babu, na wamekufa hawajafika, wamekufa hawajagusa. Wakati huu hata vilivyopotea kipindi cha baba zetu tutarejesha. Ushindi wa Bwana hautaacha chochote nyuma. Nguvu ya Bwana haitaruhusu haki yako kubaki nyuma. Sasa hapo kama kuna haki ilipotea 2020 inakuja. Nasema inakuja. Nasema inakuja. Nasema inakuja. Kumbe Ben-Hadadi alikuwa anajidai sababu alijua toka baba yake Israeli walikuwa wanaonewa, walikuwa wanafadhaishwa. Kuna watu wanakudharau sababu wanajua toka baba zako ni maskini tu, hakuna uwezo wowote, familia yenu ni maskini. Wamesahau kama katika Mhubiri 4:14 anasema hata kama amezaliwa katika ufalme wa kimaskini, katika familia ya kimaskini, atatoka gerezani na kuja kutawala. Natabiri juu ya mtu mmoja, unatoka kwenye gereza ulionalo na utatawala. Unatoka katika mashimango ulionayo unakuja kumiliki. Unatoka katika aibu ulionayo unakuja kuketishwa pamoja na wafalme. Historia ya wazazi wako isikutishe.